Kutaja watu bado ahubiri neno la Mungu, na wewe unabaki tu, kwa kweli mzee naye si mbona tunamuelewa akisema mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia ndo haya ninayosema haya. Haya ninayosema haya. Akina Paulo, akina Petro alitajwa majina, ikaitwa Injili. Akina Herode alitajwa majina, kamwambie yule mbweha, ikaitwa Injili. Mafarisayo, Masadukayo waliitwa viongozi vipofu wa vipofu, mnaochuja ngamia, mnaochuja mbu na kumeza ngamia. Nini pale ile andiko? Kitu cha aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakaitwa majoka, wana wa majoka, ikawa Injili. Wamehubiri Injili. Akina Petro wanamtaja Anania, wanamtaja Safira kwamba mumeiba nyie, na miguu ya walienda kumzika mume wako hii hapa, na wewe watakuzika. Ikawa Injili. Injili ilikuwa inasema kosa la mtu, kwamba vitu hivi vilikuwa vya kwako. Kwani usingetaja tu bei ya kwamba nimeuza kiasi hiki, nimeamua kutoa kiasi hiki? Kwani unamwambia uongo? Kwani unasema uongo? Uongo ulikuwa unatajwa peupe, ulikuwa unazungumzwa wazi wazi. Anatajwa mwongo, linatajwa na jina lake. Mburuburu ngerengese hizi ndio zipo, kwa sababu zimeungana na serikali. Zinajua tu kabisa tukiwaambia serikali, ona alitusema tena, hajakoma, kwenda zako. Akome nani? Akome nani? Na nikome kinini? Hubiri Injili, hubiri Injili. Huwaoni wenzio wanahubiri Injili, wamefuga malaya. Wamefuga malaya na wezi na mafisadi na wala rushwa. Na ndio maana wanaalikwa kwenye karamu na sherehe na ofisi za mijizi, za miuaji, za mifisadi. Alafu hawaendi kutoa mapepo kule, wanaenda kuwaombea nguvu na ulinzi wa Mungu, mapepo awalinde wanapoiba, wanapodhulumu na kuharibu utu wa watu. Wanafikiri hao watakutesa hao, watakuweka magerezani hao. Unawaombea ulinzi wanapoiba, wanapoua, wanapozini, wanapobaka. Mungu wako pepo awalinde na kuwafunika. Watakupiga hao, watakufunga gerezani hao. Fika, nenda ofisini mle, mwambie, Mungu, uangalie moyo wa mtu huyu. Ikiwa kuna wizi wowote, kuna mauaji yoyote amefanya au ameshiriki, Bwana mlipe sawa na matendo yake. Uone kama atakuacha humo ofisini humo. Naongea wenda wazimu. Wanasema kwamba watawala ni wa kuwaombea tu. Biblia ya kizungu ya kipumbavu, Biblia kabisa hii, waliombewa watawala waliofanya mambo mema. Na ndio maana haumuoni Yesu popote aliitisha kongamano la kuombea watawala, la kuombea serikali. Popote alipotokea aliwaambia udhalimu wao, aliwaambia uuaji wao, aliwaambia washerati wao. Na ndio maana hawakumkalisha miaka ya kutosha. Wakaona ni mtu asiyefanana na ulimwengu, wakaona ni mtu asiyeendana na ulimwengu, wakaona ni mtu asiyetakiwa kuwemo duniani, na yeye hakuona shida hiyo. Yesu aliwahi kuitisha kongamano wapi la kuombea serikali, kuombea taifa? Mimi nachoambia, tatizo sio kuombea taifa au kuombea serikali. Tatizo ni unaombea watu wenye makusudi gani? Wakiwa na makusudi ya kutenda mema na kuacha ubaya, hao tunaombea Mungu awatie nguvu. Lakini wakiwa na makusudi ya kuiba, kufilisi na kuumiza wengi, hao tunawakemea na kuongea hadharani ya kwamba upandacho utakivuna. Usilopenda kutendewa utakuja kutendewa na wewe kama tu unao.